Ujue Dola unanichanganya. Ulivyokuwa unamtaka Kapipi, leo hii umfananishe na cheni, hainiingia akilini hata kidogo.
Wewe shida yako kubwa, sikuolewa na Kapipi.
Kumbe kumbukumbu unayo.
Kwa hiyo na mimi nimekupa nani sharti langu. Unipatie ile cheni iliyokuwa shingoni kwa Konki. Kapipi utampata na ndoa pia itafungwa.
Nitaamini vipi kama nitapata Kapipi nikikupatia cheni?
Cha kuamini, imiliki cheni, mimi namiliki Kapipi.
Dola, unataka unifanye mimi mtoto? Maana mara ya kwanza nimekutuma sijakuelewa ulivyofanya fanya. Ila sasa hivi unanirudia tena. Unataka unitume tena.
Tatizo lako shu, ulikuwa usemi. Sasa mimi nimeamua kusema.
Okay, sawa. Nimekuelewa. Acha niende. Talifikiria.
Sio utalifikiria, maana ile cheni ni zawadi ya mama yangu. Mimi nikiona ile cheni nakuwa nimemwona mama yangu.
Haraka zako zinanitia wasiwasi kabisa. Sijakuelewa.
Liso, mwenye mamlaka kupokea wageni humu ndani ni nani?
Ni mimi.
Kama ni wewe, Konki amepata wapi mamlaka ya kupokea wageni na kukaa nao? Angalia wewe haupo.
Nilikuwepo, ila niliona yule mgeni anafahamiana na Konki, ndio maana sikuja.
Kila kitu nilichokwambia kina maana. Konki anakaa na wageni, hana cheni. Unamaanisha nini? Na nilikwambiaje kuhusu ile cheni?
Konki kutokuwa na cheni shingoni, itakuwa alisahau jana, maana jana muda huo alivyotoka kuoga alifika kakaa hapo, ila siku zote waga anakuwa na cheni.
Konki jana angepata matatizo, unadhani lawama zingekuwa kwa nani? Kama sio kwako wewe. Hujui wajibu wako humu ndani?
Sawa, mimi nimekuelewa, lakini tushukuru Mungu jana hajapata matatizo. Siku zote cheni anayo.
Unatakiwa kuwa makini. Sio unatafuta majibu ya kunijibu. Unapokaa humu ndani, umakini uwe kwa watoto. Nadhani umenielewa. Ile cheni ni ya umuhimu. Ikipita siku moja Konki hajaivaa, ndio hiyo hiyo siku matatizo yatatokea.
Kuhusu kuwa makini na watoto, wewe wala usijali, maana ndio kitu kilichonileta humu ndani. Mimi nimekuelewa. Wewe usio na wasiwasi.
Dora, huku ni wapi nilipo?
Kapipi, nimekuhifadhi hapa kwa muda. Naomba unisamehe kama nitakukosea.
Hapana Dora, nahisi nipo kwenye shimo. Kwani huku ni Utete?
Ndiyo.
Dora, ipi ni yako na unataka nini kwangu mimi? Kwa maana hii sehemu naona kama ni hatarishi kwa afya yangu.
Kapipi, kwa sasa hivi unatakiwa kujua una maadui ya kutosha. Wanakuinda usiku na mchana. Kwa hiyo nimekuhifadhi hapa ili nikapambane nao.
Mtu hahifadhiwi kama shilingi mfukoni. Kwa nini unanihifadhi sehemu hatarishi kama hizi?
Kapipi, hii ni sehemu safi na salama. Hakuna mtu mwingine anayepajua zaidi yangu.
Unanitisha Dora, kwa maana jana penyewe nimekutana na mtu ni mweupe, kwa jina linaambia anaitwa Merina.
Melina?
Niliogopa kuambia kwa sababu nilihisi ni jini.
Umekutana na Melina?
Ndiyo, kwani unamjua? Maana ametokea katika mazingira ya kutatanisha. Nilipokuwa napalilia mahindi alinitokea. Sasa niliogopa kukwambia, nikasema kwamba nikikwambia ni sawa nalikaribisha jini nyumbani kwetu. Sasa leo hii unaniacha huku, si atanitokea?
Umeona sasa Kapipi? Ndio maana nikasema nikuhifadhi huku. Haya, leo kakufuata Melina, kesho sasa atakufuata mtu mwingine.
Nitakaa huku mpaka lini Dola?
Nimekwambia kaa huku kwa muda, hakuna kitu kibaya kitakacho kutokea.
Fikiria sehemu nyingine ya kunificha, lakini sio kwenye hili shimo. Nina wasiwasi na hili shimo, anaweza akanikuta Melina.
Kapipi, hebu jaribu kunielewa. Mwili wako mweupe, hauna kinga yoyote. Acha mimi mwenye kinga nikapambane nao. Nikishamaliza kupambana nao nitakurudia. Sawa mpenzi wangu?
Usiniache huku Dola. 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 Usiniache huku Dola. Please. Dola, usiondoke Dola. Please. Naogopa. Dola. Dola, usiondoke. No, Dola, usiniache.
Natamani nijidhuru moyoni, ila siwezi, nitamkufuru Mola aloniumba, maana sioni wapi upendo, sina sirafu, nipo lindoni, nagopa unayofanya macho na fumba sijitamani. Oh, oh. Yeah. Umependa bonga za vipi uwa umelia jariani, kama sio mama ni wapi ungenipata jamani? Tatizo hali ndo maana wanishusha mima.
Dola, umeamua kuniacha sehemu hatarishi, sehemu ambapo simuoni binadamu mwenzangu, sikuoni wewe. Au Dola, umeamua kunificha ili ukatembee na wale majirani zako upate uhuru huo. Dola, Melina akinikuta huku si ataniua? Dola, nyoka nikinikuta huku si itaning'ata? Kwa nini unanifanyia hivi Dola? Lipi kosa langu? Ina maana huyu jini Melina unamjua na wewe? Nimesahau kumuuliza. Dola, naomba usinifiche kwa muda mrefu. Njoo nifuate haraka basi, popote ulipo.
Shikamoo bibi.
Heshima gani unamsalimia mtu umesimama?
Hebu kaa hapo. Siku nyingine sio mimi tu, hata akija mgeni yoyote yule, unatakiwa unamsalimia umekaa au unapiga magoti. Umenisikia? Unasimama kama mlingoti sijui wa nchi gani sijui. Hiyo heshima ya wapi? Ndio ulivyofundishwa hivyo? Usirudie tena siku nyingine. Haya, niamkie.
Shikamoo bibi.
Marahaba, ujambo?
Ujambo. Melina alikuwa hapa na pia alikuwa na mgeni. Na huyo mgeni inasemekana alikuwa anakutafuta wewe.
Ni nani huyo?
Huyo mgeni amejitambulisha, anasema anaitwa Shu.
Shu amekuja?
Ndiyo.
Anasemaje?
Kwa hapo bibi sifahamu, maana alikuwa amekaa hapo na Melina.
Ameenda wapi?
Ameshaondoka.
Hapo sasa ndo tunakosana mimi na wewe. Umeona amekuja mgeni, nipigie simu. Kwani namba yangu huijui wewe?
Samahani bibi, simu yangu haikuwa na salio.
Kwa sababu mimi nilikuwa namtafuta sana huyo Shu.
Na pia huyo mgeni anaonekana hana nia nzuri na sisi.
Wewe umejuaje kwamba hana nia nzuri na nyie?
Maana alipofika hapa alianza kuwatishia watoto.
Wewe, kilichokuleta hapa ni kufanya kazi, sio kuchunguza vitu vingine. Hiyo kazi niachie mimi. Mimi namtafuta Shu kwa muda mrefu. Umenisikia wewe?
Bibi, niamini ninachokuambia ni kweli. Alikuwa anatishia watoto. Ndio Melina akafika akamdhibiti.
Mimi nimekuambia hivi, achana na hayo mambo. Wewe nielekeze tu, alisema atarudi tena au nikamtafute?
Bibi, hapo kikweli mimi nitakudanganya. Maana nilivyoona alikuwa na Melina, afu baadaye nikaja nikaona wote hawapo.
Basi nenda kafanye kazi zako. Nitamtafuta Melina aniambie amemwacha wapi.
Sawa.
Sijui ana matatizo gani sijui. Okota okota watoto wasiokuwa na maana, mimi sipendi basi. Wewe mgeni anakuja, hujui mimi nina mawazo gani na yeye, amekuja ameondoka.
Hizo hali ndo maana wanishusha mi masikini. Mola Jalali ndo kapanga, huyo ndo mama wa mimi. Oh, oh. Lana, lana ya mama. Lana, lana ya mama. Lana, lana ya mama. Lana, lana ya mama.
Takataka. Umekosa nyumba zote za kwenda kuomba maji mpaka ujiombe kwenye nyumba yangu.
Ili jambo la kumpangisha mpangaji kuto kujua kazi yake. Kumbe kazi yako kuokota makopo. Ama kweli nimebugi. Laiti ningejua wewe ni mwokota makopo, wala nisingepangisha chumba changu. Maana okota makopo wote ni manusu chizi. Yaani sawa sawa na nusu chizi. Hujui chupa ili kanywia nani, ili imekojolewa na watoto, ili limefanya, yaani unaokota tu machupa ovyo. Yaani mara 10 nimpigie dalali Chumba changu atafute mpangaji mwingine kuliko kuweka yeye muokota makopo tu.
Na kwa taarifa yako, hiyo glasi hiyo nitakukata kwenye mshahara.
Hapana, haupasi kufanya hivyo. Haipasi kuwapa majirani faida kiasi hicho. Liso, ingia ndani.
Liso, hakuna kuingia ndani.
Bosi, naomba nipumzike kidogo.
Unafanya kazi bure?
Nimechoka.
Mpaka nimalize kufumua nywele zangu.